Mkutano mkuu unaendelea ndani hapo, lakini mimi niko naongea na wadau wawili watatu kwa habari ya mkutano mkuu. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amen. Wewe kwa majina yako ni nani?
Mimi ninaitwa Mchungaji Ramji Musa Adam, niko katika jimbo la Dodoma Kati, katika section ya Mlimwa.
Ndio. Ndio. Section ya Mlimwa.
Yeah.
Mkutano huu mkuu wa 2023 wewe unauonaje?
Yeah, actually ni mkutano mzuri sana na Mungu kiukweli ametutembelea kwa viwango vipya kabisa.
Ndio.
Ninaamini katika miaka hii 13 ya moto wa uamsho tunamuona Bwana kwa namna ya ajabu.
Ndio.
Na kama sisi vijana ukiangalia Mungu ametuita tunamtumikia, na katika kongamano hili na mkutano huu kiukweli sio kitu cha kawaida.
Yes. Ni kweli.
Mungu ametutokea na tunaendelea kumuona Bwana.
Mungu ametokea. Unamwambiaje kijana ambaye amekosa kuhudhuria kwenye mkutano huu kwa sababu yoyote yule, lakini hajafika hapa leo? Una kipi cha kumwambia?
Kiukweli ninampa pole kwa kukosa, kwa sababu amekosa vitu vizuri, lakini tunashukuru Mungu neema bado ipo. Afuatilie haya mambo katika mtandao atayapata, yani asikubali kupitwa.
Ndio.
Ni kweli hajaweza kufika, lakini katika mtandao haya mambo yapo. Kwa hiyo kuna channel zetu zipo, akifuatilia kwenye magrupu ya kanisa utaona atabahatika kuona.
Yes.
Yeah.
Wewe uko Dodoma.
Yes.
Kwa miaka ya karibuni Dodoma kumetokea na mlipuko mkubwa sana wa uamsho. Unadhani nini kimesababisha hii hali?
Ya kitu kilichosababisha mlipuko wa uamsho kwanza ni maono kutoka kwa viongozi wetu kuyalisisha kwa watu wake kwa moyo, yani kuwakabidhi wale, yani kitu kinatoka kwa kiongozi kuonyesha kwamba hawa watu wanaotakiwa wakipokee kama kiongozi alivyokibeba. Lakini sio hivyo tu, unyenyekevu na kutii na kukubaliana na kile ambacho kimeletwa basi kimesababisha mlipuko huu ya matokeo makubwa.
Barikiwa sana kiongozi.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante sana.